Vyama vya msimu na kuna chama cha kila siku. Vyama vya msimu ni vyama vya uchaguzi. Ukifikia kipindi cha uchaguzi ndo wanaonekana, lakini ukifikia muda sasa wananchi wana shida, watazitafuta ofisi zao kwa tochi. CCM oye! CCM oye! Tumekuja kuwaomba wananchi wa Magaoni kura ya urais, tunaomba mumpe Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumekuja kuwaomba wananchi kura za ubunge, mumpe Kassim Amali Mbaraka maarufu Makubeli, na kura ya udiwani tunaomba mumpe Honero, kwa sababu hawa mnayo sehemu ya kwenda kuwashitakia kama hawaonekani. Lakini mkichagua vyama ambavyo vinapatikana kwa msimu, sisi kule huwa tunasema kosea kujenga nyumba, kosea kujenga nyumba. Ukiona haijakupendeza unaweza ukabomoa ukajenga tena. Lakini ukikosea kuchagua kiongozi atakuganda miaka, na kwa sababu hawana ofisi ya kwenda kumshtakia, yani mtakuwa mnakimbizana mtaani tu. CCM oye! Ndio maana tunasema chagua CCM kwa maendeleo ya Magaoni.
Viti hawa wanamtaka mwenyekiti wao wa kamati ya maendeleo ya kata. Mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata ni diwani niliyesimama mbele yenu, na kama tulivyoongea, tuna shule yetu ya sekondari ya Magaoni. Shule ile ina vijana wetu, watoto ambao wametoka kwenye mitaa yote mitano, ndivyo sivyo? Tunataka vijana wetu wanaosoma pale, kwanza sasa hivi kuna hesabu kubwa imetengwa kuwawekea mifumo ya teknolojia ili waweze kusoma kama ambavyo wanasoma watoto wa maeneo mengine. Fedha imeingia ya miundombinu hiyo, na mara baada ya uchaguzi huu mambo yote hayo yanaanza kwa kasi kubwa. Tunataka vijana wetu.
Kazi fulani kidogo hapa, mimi mdomo nao tena mzuri tu. Ni hivi, sisi tunapoongelea miradi, kuna miradi ya aina tatu. Kuna mradi wa serikali kuu, kuna mradi wa halmashauri na kuna miradi ya ofisi ya mbunge. Ninaposema kiwanja cha ndege ni mradi wa serikali kuu wenye maslahi na jimbo la Tanga. Tanga bandari imeshafunguka. Tunahitaji wawekezaji kutoka nje. Sio lazima mwekezaji aje Dar es Salaam ndio asafiri aje Tanga. Tunataka mwekezaji akitoka nje aje na ndege kubwa atue Tanga. Uwekezaji wa airport au uwanja wa ndege wa kisasa utapelekea mahoteli makubwa makubwa kuanza kujengwa, watu mbalimbali watapata huduma ya usafirishaji, huduma za chakula zitaongezeka na mzunguko wa fedha utaongezeka. Hii miradi inaenda kusisimua misingi ya uchumi kwa watu wa kati na watu wakubwa na watu wa chini katika namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hii miradi iliyowekwa inaenda kugusa maisha yetu katika hali ya namna hiyo. Haya ndio mambo ya msingi tunayosema tumchague Dr. Samia Suluhu Hassan awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Twende kwenye upande mwingine. Sisi tunaposema tunataka tukashughulikie changamoto zilizopo katika kata zetu, tunamaanisha kwenda kufanya kazi na diwani na mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu MP Online TV.